Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari. Sasa habari ambayo imefika katika kituo chetu ni habari mbaya ambayo imegonga ikulu ya Rais William Ruto. Kuna uchaguzi mdogo ambao utafanyika katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou baada ya mbunge Kiaragu kuaga dunia. Sasa uchaguzi mdogo utaandaliwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu 2026. Sasa Mizani Africa imefanya utafiti kwa ground na imeweza kuchapisha habari ambazo ni za kutisha, ambazo zimeweza kugonga ikulu ya Rais William Ruto. Kivipi? Ruto yuko na mwaniaji wake kupitia chama chake tawala cha UDA ambaye anaitwa Samuel Mchina, ambaye atawania kiti hicho kupitia UDA. Na kuna vyama vingine vya kisiasa, chama cha DCP cha Rigathi Gachagua. Sasa majibu ambayo yametoka kwa ground ni ya kutisha. Hayo ndio naenda kukuwekea hewani ili tuchanganue kwa pamoja. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Karibu tuzame kwa undani. Sasa Mizani Africa imeweza kufanya utafiti vile unavyotazama kwa skrini yako sasa, Ol Kalou Constituency Parliamentary Preference. Sasa mwenye atatangulia ikiwa uchaguzi mdogo utafanyika leo ni huyo mwenye ametangulia hapo, anaitwa Sami Ngotho wa chama cha Rigathi Gachagua DCP, amepata asilimia 61.4, akifuatwa nambari ya pili ni Samuel Mchina ambaye ni wa chama cha UDA, chama cha Rais William Ruto. Sasa umeona habari mbaya ambayo imegonga ikulu kwa asilimia 18.0. Nambari ya tatu atakuwa Martin Wambugu Tinga Tinga PLP. Sijui hata kwa nini PLP inaungana hapa, kwa sababu ni chama moja ya chama cha kisiasa ambacho kipo katika mrengo wa upinzani, wanastahili kushirikiana na kina Rigathi Gachagua huko juu. Mwingine huyo ndiye wa atatu. Sasa tunafahamishwa Wilson Kiwa wa JB. Yeye amepata asilimia 2.1 na wengine hapo wanang'ang'ania 0.3 asilimia, na wale ambao hawajaamua undecided votes ni 11.9%. Hii ni habari mbaya kwa Rais William Ruto kwamba anaenda kupoteza uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou. Kwa nini? One, Rigathi Gachagua factor. Gachagua, hii ni ngome yake ya kisiasa. Lazima ajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba amemshinda Rais William Ruto na chama chake tawala cha UDA. Ngome ya Rais William Ruto ilikuwa hapa Emurua Dikirr wakati Johana Ng'eno aliaga dunia. Uchaguzi mdogo ulikamilika majuma mawili yaliyopita. Niliona mjumbe ameapishwa, ameingia afisini kama mbunge. Alichaguliwa kupitia chama cha UDA na hiyo ni ngome ya Rais William Ruto, na alishinda kwa kura 18,000, ingawa Rigathi Gachagua alijaribu sana akafikisha 10,000 na kitu hapo kwa chama chake cha DCP. Ikumbukwe hata Rigathi Gachagua hakuwahi kanyaga eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Alifanya kampeni kupitia simu tu. Alikuwa anapigia wale ambao wako kwa mkutano, anawekwa kwa mikrofoni hivi, simu inawekwa hapa, wanazungumza, anawaambia ya kwamba nichagulie huyu mtu aingie kwa bunge. Sasa ukiona difference ni kura chache, 18,000 na 10,000. Sasa wakati huu tarehe 16 Kinyang'anyiro kikubwa kinaenda kushuhudiwa, vumbi itawaka ya kisiasa kati ya Ruto na Rigathi Gachagua katika eneo lile la Ol Kalou. Sasa Mizani Africa imefanya utafiti, imeona DCP, chama cha Rigathi Gachagua, kinaenda kushinda kupitia huyu jamaa ambaye anaitwa Sami Ngotho kwa asilimia 61.4, zaidi ya asilimia nusu 50. Kwa hivyo hii inaonyesha nini? Umaarufu wa chama cha UDA katika eneo la Mlima Kenya umepungua ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Ruto alifanikiwa kupata kura nyingi sana, milioni 3.5 kupitia Rigathi Gachagua. Baada ya Rigathi Gachagua kung'olewa mamlakani kama naibu rais, UDA ilionekana kupoteza umaarufu wake katika eneo la Mlima Kenya. Na Gachagua akaanzisha mchakato wa kusema lazima wasaliti wote wafagiliwe, wale waliotia sahihi, wale waliopiga kura kumuondoa yeye mamlakani wataenda nyumbani 2027. Sasa hii ndio ya kwanza, Ol Kalou hawezi kushinda kwa sababu Mizani Africa imeweza kufanya utafiti na tumeona wazi kwamba DCP inaenda kunyakua, inaenda kushinda, inaenda kumiliki, inaenda kutanda kila mahali katika eneo la Ol Kalou. Kwa hivyo huu ni ushindi mkubwa kwa Rigathi Gachagua. Ameshinda mapema, ikiwa itaenda hivi pasipo badilishwa hapa katikati. Unajua kura tuseme ziko dynamic, zinaweza badilika wakati wowote, lakini ikienda vile ipo sasa hivi baada ya utafiti huu kufanywa, inamaanisha Rigathi Gachagua anaenda kumshinda Ruto kwa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Niliona Deputy President Professor Kithure Kindiki akisema ya kwamba kuna uchaguzi mdogo Ol Kalou, tutaonana na hawa wanaume. Akaapa akasema ya kwamba wataonana kwa ground. Sasa tunasubiri. Sisi tupo papa hapa kuhakikisha ya kwamba ikiwa UDA inaenda kushinda ama ni DCP inaenda kushinda. Kura ni kama mchezo, ni card zinachezwa tu, tuone ni nani anaenda kushinda kura hizo. Sasa hii inaenda kuonyesha umaarufu wakati wa kati ya Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki, because wote wanatoka eneo la Mlima Kenya. Tuone ni nani anaweza kushinda. Ikiwa Kindiki atafaulisha shughuli ya kuhakikisha ya kwamba Samuel Muchina ameshinda, inamaanisha hata 2027 anaweza kuwa considered kuwa deputy president ama running mate wa Ruto, kwa sababu ameonyesha nguvu za kutosha kwamba anaweza kuletea Ruto kura. Lakini akizama Ol Kalou inamaanisha he's done politically in Mlima Kenya. Ingawa alijaribu sana, akapita kule kuna eneo bunge wa Klishi ambalo kura zilipiwa hivi majuzi kule Embu kule, sijui eneo lile lilikuwa linaitwa kivipi, niliona UDA ikishinda na lakini kwa asilimia less than 500 votes na DCP, yani na DP. Let's wait and see. What do you think? Kati ya UDA na DCP ni chama kipi ambacho kinaenda kushinda Ol Kalou? Unakubaliana na Mizani Africa? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye-bye.